Tujilia. Asante Bwana kwa kutaweka utulivu. Asante Bwana kwa kutatupa masikio tusikie. Asante Bwana kwa kutatupa Baba kuona. Macho ya rohoni yawepo, macho ya nyama tunayofunga kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa Nazareti. Usifiwe Mungu wa mbinguni kwa yote tunatenda kupitia jina lako Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Tuseme wote amina. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kushukuru Mungu, tumepata neema nzuri ya kusimama mbele ya Mungu. Na wale wamekuja leo, naitwa Mama Recho, Debora na Bishepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindikizwa na watumishi wa Mungu wako hapa. Mchungaji David Bishop unaweza kusogea hapa, na mama yetu mzee wa kanisa njoo hapa, na unaweza kusimama tu hapa. Kuna watu wamekuja leo hawajawaona. Simameni tu hapa juu kwenye kikao. Simame kwenye kikao upande wa na mama yetu wa Uvinza, karibu mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Au watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Salimieni tu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa sana. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kuwaaga. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutupokea na kwa kutupokea. Basi kwa majina mimi naitwa David Mbilizi, mchungaji wa Kigoma mjini. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana, na tunakotoka hapa tutaenda na furaha kubwa sana, kwa sababu mapokezi mliotupokea, mmetupokea vizuri sana. Mpaka sasa hivi hatutamani kutoka, tunatamani tuendelee kukaa hapa mpaka wiki itakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina naitwa Warda Mathayo, ni mzee wa kanisa Kigoma mjini.
Haleluya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Ya, tunafurahi kwa sababu ya mapokezi yenu. Mungu awabariki sana. Mimi kwa jina naitwa Bizimana Rubeni, ni mchungaji wa Uvinza na Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mnapomuona mchungaji David, tulianza kujuana, kutumika na yeye ilikuwa 2010 kama na 15 hivi ndio tulianza. Tulikuwa tunaombea uchaguzi wa Tanzania, hapo Magufuli na Lowassa wako nataka waingie kwenye kiti, tukafunga tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamwambia narudi Kongo, lakini ukitaka kuchagua Magufuli ndo atapita. Akacheka akanambia kama nimejuaje? Mungu akanambia Magufuli ndo atabeba kiti. Na nikaenda Kongo. Niko Kongo anambia, "Mama Recho, ujumbe wako umetimia." Nikasema hivi, mtu akishakuwa ni mwanamke aheshimiki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuanzia pale tukajuana, akaja kanunganisha na mama wa Uvinza. Mama wa Uvinza ndo amenunganisha na mama wa hapa. Sawa, mkiwa watumishi mnasogezeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa makwaya zimeimba, mmeimba vizuri sana. Naona baba ananyanyua kiti hapa akapiga nzenze. Naona wa vijana wangu hapa, kijana wangu njoo hapa, wewe hapo. Naona wanacheza, nikaona watu wanacheka tu. Watu mwenzenu wanacheza mpaka anakauka. Hamna kusema mpe maji ya kunywa. Nikasema watu hapa mna roho mbaya kama ya shetani. Mwa mnaweza mkapepea mwenzenu mna kinguo. Bali mseme basi kunywa maji. Hata iwe 500, mwenzako akifanya vizuri, mpe 500 tu. Akienda hapa alitoka hapa nikaona anaanza kuvuta, nikasema Mungu wangu, mbona hao wako mbali? Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na mwenyekiti, Mungu awabariki sana. Mmenibariki sana na hii kwaya hapa. Yaani mnacheza ni mkanibariki. Na wale wengine wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani kuwapa maji, nikawa niko mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napendaka sana nione mtu anafanya vizuri. Amen. Muendelee kufanya vizuri. Tulikuwa na vijana wetu Kongo, walikuwa wanapiga nzenze, hakuna atakayewajali. Siku moja wakapiga nzenze, kumbe kuko Mkenya. Mkenya akasema vijana wawili mimi nawapeleka. Tulibaki bila waimbaji. Akawapeleka mpaka Kenya. Kuwapeleka Kenya wakajiunga na Ulaya, hivi wako Marekani. Yaani kipaji cha mtu unaweza ukadharau, unaona kama watu hawakuoni, lakini Mungu anakuona. Mnapofanya mema nyinyi mfanye tu. Hata watu tunaona watu wote wanakuja tu kuangalia wacheke tu. Mnanielewa? Hawana kazi nyingine, lakini ninyi mnamtumikia Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Tumebarikiwa sana sana. Na kama leo watu wako wengi kwa sababu ya kwaya. Watu wakisikia mhubiri hawaji. Wakisikia kwaya wanakuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzaliwa wa Kongo. Kongo ya hapa karibu na Kigoma, tunagawanya na Tanganyika. Niko hapa Uvira. Ndo kwetu kwa makanisa za CEPAC, huku ni makanisa za FPC. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana, tunataka tusome neno la Mungu. Hapa nina dakika ngapi? Tunakimbia kwenye saa 10 na ngapi? Saa 12. Mimi sijachukua muda. Tunakimbia saa 12. Wewe subiria hapo, angali watakuimbia, ndawaachia muda, watacheza mpaka kitaeleweka. Amen. Tuzungumuze kidogo kuhusu ushuhuda. Tunaanzia kusoma neno la Mungu kuhusu talanta. Mungu alikupa talanta ya uimbaji, akanipa talanta ya kuimba na kuhubiri. Na wewe akakupa talanta yako, itunze talanta yako. Tutavuna siku moja. Tusome Mathayo. Tunasoma Mathayo 25. Tunasoma mstari wake wa 14. 25:14. Biblia inasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakayesafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Amen. Yaani alimpa huyu 5, kampa huyu 2, na huyu akampa 1. Kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Hauwezi ukapewa karama kubwa na uwezo wako ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokiongelea hapa, nitakuja kugusa nyuma kuhusu hii talanta. Mimi talanta yangu nimepewa. Mimi nilianza uimbaji ningali mdogo. Na katika uimbaji wangu nilipambana na vita vikali katika uimbaji. Nilibatizwa maji mengi nikiwa na miaka 12. Nilijazwa na Roho Mtakatifu nikiwa na miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hakuniacha. Kabidi kipindi cha kuolewa nikaolewa, ndio nikakuta changamoto. Kama vile jana niliachia namna tumbo yangu ilivimba, namna Mungu akapunguza ile tumbo, nikakwambia nitaanzia kukitofu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliishia kitofu kinavimba. Kitofu kikaanza nivimba. Yaani nilipata shida za hali ya juu. Kitofu kikaanza toka, kikaanza vimba. Ndani ya kitofu hatujue kenye kiko ndani. Wachawi wameloga, wanacheka, wanasema huyu amekufa tu. Mungu naye mbinguni anaangalia, huyu nimempa talanta. Talanta iweze kazikwa na hajatumika. Bwana Yesu asifiwe. Kitu Mungu aliyekupa hata ungali mpagani, Mungu ataendelea kukusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu chake unacho. Amen. Ninajua kamera yako iko fasi ya fujo. Kaende huku ngambo ya juu. Toka hapo. So wenzako wako mondani wanaomba. Simama maeneo ya huku. Utoke karibu na hiyo maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana.